Swahili Spotlight. Aachwi mtu hapa.
Semaji la Sodo Cup inakuwaje mzee?
Bwana nipo. Bwana Haji Manara nipo hapa mzee.
Sasa suti si ndio? Hiki ni cute jumba kabisa hili. Hizi ni jezi. Muda wa kucheza mpira sasa hivi ndo huu. Inakuwaje umuhumu?
Alafu utashangaa muda sio mrefu baba anakuja kubadilika. Alafu ndo namba 9 mwenyewe semaji, alafu namba 9 ni.
Uligoma pale, ulisema kwamba ukitolewa, yani katika vitu ambavyo utagombana na watu leo ni kutolewa sababu, yani ukianza umeanza.
Unajua kwa sababu MC Kidevu yeye ndio mshindi sana, yeye ndio anashinda sana magoli kule. Sasa ukishanitoa mimi rafiki yangu magoli yanapatikanaje kule?
Kwa nini Kidevu alafu?
Unajua kidevu cha kuku watu wanapenda tu kumla kuku lakini hawamchunguzi mzee.
Kuku ana kidevu mzee?
Anacho brother, watu wanakula tu.
Ndo mimi sasa ndo kuku. Kidevu changu kiko wapi?
Kidevu chako Wewe nenda kama kuku, wewe cha kufanya wewe unamwangalia katika kumla tu, lakini kidevu kuku anacho mzee.
Yani niende kama kuku. Kipo wapi? Au ndo zile kuna
vile zimeshuna kidogo huku chini.
Kile ndo kidevu cha kuku. Vipi kuku ana masikio yake?
Masikio kuku anayo lakini amejificha kwa mbali.
MC Kidevu, natarajia kuona kamba hizi tatu kutoka kwako.
Yeah. Haina shida. Bwana mimi nashukuru sana kwanza Swahili Spotlight kwa jitihada kubwa ambayo mnaifanya, kwa sababu kama semaji la Singeli Sodo Cup bwana, hakikisha tu kwamba jitihada ambazo mnazozionyesha kupitia hii Singeli Sodo Cup, mimi nawapongeza kwanza kwa jitihada kubwa mnaifanya, kwa sababu huu mchezo kwanza ni mchezo ambao pia tumeuanzisha kuhakikisha kwamba wasanii wa Singeli mashabiki zao wanawatambua.
Sure.
Kwa sababu kuna mtu mwingine pia anaweza akatoka hapa kaenda mwanangu wapi nje huko, labda Shinyanga wapi, na akatumia jina la mtu aliyekuwa mtu yule aonekani kama ni yeye. Sasa hii Singeli Sodo Cup, yani hii inasaidia sana kwamba wasanii wa Singeli mashabiki zao wajue kama ndo Msizo, ndo Sholo Mwamba, ndo nani, ndo nani, vitu kama hivyo. Yeah, kwa hiyo tumeanzisha hili kwa niaba ya Watanzania wote. Kwa hiyo Swahili Spotlight mimi nawapa big up sana. Endeleeni kupiga mwingi. Tuko pamoja nanyi.
Tunashukuru sana kwa maua ambayo umetumwagia. Nikwambie tu kitu kimoja mzee wangu. Kwanza umepoa sana. Hiki kitu nafikiri kuna kama 300,000 zimedondoka humo. Nataka kukuona umevua hivi vitu, umevaa umnyama. Kuna mshikaji mmoja wa Yanga nakupa za ndani kabisa, kajificha maeneo yale pale, akasema anachukua kama watu watatu hivi. Nafikiri wewe unaweza kuwa mmoja wapo.
Sasa nikwambie
zile kamba tatu zile. Wewe si dirisha halijafungwa bado?
Sasa bado liko wazi.
Pacome anakaa. Wewe sasa ndo pale.
Yaani big up sana mzee. Hii mwanangu naondoka mimi hiyo. Wengine wa kwanza ni mimi, alafu wengine watafuata wawili hao.
Haina noma, shukrani sana.
Big up sana ndugu yangu.
Poa poa, haina noma.
Swahili Spotlight. Aachwi mtu hapa.